Nina swali kwako leo. Je, unafahamu asili ya mitazamo yako? Unafahamu kwamba mitazamo yetu tulionayo ina asili? Attitude tulizonazo zina asili. Fikra tulizonazo zina asili. Misimamo tulionayo ina asili. Unajua asili yake kwako wewe? Unajua watu wanakuonaje, wewe ukoje, attitude yako ikoje? Hivi mimi attitude yangu unajua asili yake? Unaweza kujua how and why? Leo naomba nikupe njia tatu za kujua asili au sources ya mitazamo yako. Knowing your attitude, knowing your attitude. Njia tatu. Kabla sijakupa njia, ni vizuri kufahamu tunaposema kuhusu attitude tunamaanisha unavyowaza mambo, unavyofikiri mambo, watu wanavyofahamu wewe ulivyo, vile unavyojifikiri ulivyo, misimamo, mitazamo, fikra zako, mawazo yako, yote yako kwenye hiyo eneo ya attitude. Sasa imegawanyika mara mbili. Attitude imegawanyika mara mbili. Kuna attitude negative na positive, yaani attitude hasi na attitude chanya, yaani fikra chanya na fikra hasi. Sasa fikra hasi zinaitwa pia fikra mgando au fikra finyu, narrow attitude. Alafu fikra chanya zinaitwa fikra pevu au growth mindset. Growth mindset. Sasa source yake nini au asili yake ni nini? Ukitaka kujua asili ya attitude yako, maswali yafuatayo ukijiuliza yatakusaidia. Swala la kwanza, unawatazamaje watu au unawachukuliaje watu au unawazungumziaje watu? Sasa hii utaijuaje? Mara unapoongea na mtu halafu akaondoka, nini kinakuja kwenye akili yako? Hapo utajua source ya attitude yako. Unapokuwa unaongea na rafiki yako, akaja mtu fulani mkaongea naye kidogo, akakuongea kidogo, afu akawa anaondoka. Akiwa anaondoka, unamwambia nini yule rafiki yako kuhusu huyo mtu? Yale maneno unayosema kuhusu huyo mtu yanaonyesha attitude yako kwa ule mtu. Mtazamo wako kwa watu ukoje pale ambapo hawapo kwenye macho yako? Mara nyingine achana na umbea, achana na nini wanaita nini? Unafiki. Yaani mtu akiwa mbele yako unasema vizuri, unaongea vizuri, akiondoka tu unafanyaje? Unamfurahia? Unamsengenya? Unamsema? Unambackbite? Hapo ndo utajua attitude yako ikoje. Swala la pili, ukoje unapopita kwenye dhoruba? Unafanya nini unapopita kwenye mapito? Unapokuwa una hela ukoje? Unapokuwa unazo zimekuzidi ukoje? Hapo ndio tutajua attitude yako. Mara nyingi mmesikia nimefundisha kwamba hela haibadilishi tabia ya mtu. Hela inamuonyesha mtu alivyo. Kwa nini? Inaonyesha your real attitude. Sasa unavyopita kwenye mapito, changamoto, makwazo, unafanyaje? Hapo ndio tutajua source ya attitude yako. Hapo tutajua aina ya attitude yako. Hapo ndio tutajua asili ya attitude yako. Kwa mfano, kuna wengine wakipita nyakati kama hizo, lawama, malalamiko, makwazo, matusi, negative wanaongea. Kuna wengine wakipita nyakati kama hizo wanashukuru, wanakuwa focused, anaangalia kesho itakuwaje, akijiaminisha ya kwamba leo sio mwisho. Nenda kwenye maandiko umuone alivyokuwa Ayubu. Ayubu ndio mfano wa watu wenye positive attitude, growth mindset. Inapokuja issue ya dhoruba na nyakati, mke wake anamwambia kufuru Mungu ufe. Man, I will not do that. Tunapata watu wawili, mke wa Ayubu negative mindset, Ayubu positive mindset. Asili ya tatu, utajiuliza swali hili, watu wanakuonaje wewe? Watu wanakuwaje Unapokuwapo nao, wanapokuona wanafanyaje? Watu unapoingia tu pap, unaporudi nyumbani, wewe ni mzazi pap, ulikuwa hujapanga kurudi, unaporudi tu ghafla, mume wako anasema, mke wako anasema, watoto wako wanasemaje? Ulikuwa umesafiri umerudi, wanasemaje kuhusu wewe? Hapo ndo tunapata kwenye attitude ya uchawa. Wanaongea very positive wakati hata sio, wanasifia hata visivyosifiwa. Hiyo attitude ni mbovu. Ukiona ukija tu watu wanaogopa, watu wana hofu, ujue una negative attitude. Ukiona umeonekana watu wana furaha, watu wanajisikia raha kuwa na wewe, wako excited, ujue hapo kuna positive attitude. Watu wako friendly na positive attitude. Ukiona anasifia, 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 anasifia hata ambacho wewe unaona kabisa hapa sistahili sifa, wanasifia, kuna negative attitude. Sifikiri ni positive attitude, kuna negative attitude. Hizi tatu ni asili za mitazamo yako, ni attitude na namna ya kujua attitude yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.